Wakazi wa Mlowo, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mlowo oye! Shule yetu Samia HH oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Philip Mpango oye! Mbunge wetu Mwanisongole oye! Wanafunzi wetu safi! Wanafunzi mpo? Walimu wetu wanaweza wawezi? Piga makofi mengi wanafunzi na wazazi kwa wanafunzi wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huyu kijana huyu ametulizaliza hapa na sisi tumekuja kufurahi hapa kuona majengo mazuri. Sasa naona wazazi wote kila mmoja anashika mkono anafanya hivi, anatoa kamchozi. Hongera sana vijana, hongera sana kwa master. Na wewe kwa master unafaa kuwa mchungaji wewe. Tunajua hili jimbo ni la mchungaji Mwanisongole. Kwa hiyo na wewe unafuata barabara ya mbunge wako mchungaji Mwanisongole. Hongera sana, naona uko unaimba na Yesu. Mwenyezi Mungu akujalie sana. Piga makofi kwa kiongozi wetu, kwa mtoto wetu. Lakini hivi ndio vipaji. Bwana Mlowo, mimi niko ziara mkoani Songwe. Jana nilikuwa Ileje na leo niko hapa Mbozi. Malengo ya ziara ni kupitia miradi yote ya serikali inayotekelezwa kwa ajili ya wananchi kuona hatua iliyofikiwa. Lakini miradi hii ni ile miradi ambayo wabunge wenu akiwemo Mheshimiwa Mwanisongole amekuwa akieleza kwa uchakavu wake. Na mimi nilishapita hapa, nilikuwa naelekea eneo moja la kiwanda cha kahawa kwa jina, yes, nilipita kwa uchakavu. Na leo nimefurahi sana, mabadiliko ni makubwa. Tujipigie makofi, tumpigie makofi Mheshimiwa Mwanisongole, mbunge wetu, kwa sababu alieleza sana, na alipotaka kufanya ziara mkoa huu akasema, ukifika kwenye jimbo langu tunaomba sana uweke ratiba utembelee shule yetu mpya ya kisasa. Na leo nimekuja, nilichokikuta hapa, nimefanya ziara nyingi, nimekagua maeneo mengi. Hii kitu hii ni ya hali ya juu sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, katibu tawala wetu wa mkoa na timu yako kwenye mkoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mbunge wenzangu mlioko hapa, na nimekuja na naibu mawaziri wa serikali, tawapa nafasi watawasalimia, ili viongozi wote wa chama na serikali, walimu wetu kiongozwa na afisa elimu, lakini wananchi kwa ujumla wenu na wote pamoja na vijana wetu wanafunzi, bila kusahau hamasa ya Mheshimiwa Mwanisongole. Ninapokuja hapa, moja kwanza nakuja kuwahakikishia kwamba mko kwenye nchi salama. Tunaposema mko kwenye nchi salama, tunasema nchi salama kwa sababu huduma muhimu zinaendelea kuboreshwa kwenye maeneo yenu, na maboresho haya yanawapa nafasi nyie kufanya shughuli zenu za kimaendeleo za ndani ya familia zenu kwa uhuru mkubwa na kwa utulivu. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na sisi wasaidizi, kwa maelekezo tulionayo ya Chama cha Mapinduzi ya kwamba lazima tuboreshe sekta ya elimu, lazima tuboreshe sekta ya afya, lazima tufanye maboresho ujenzi wa barabara na maeneo mengine. Serikali hii iliyopewa ilani na Chama cha Mapinduzi tunaendelea kusimamia kila eneo kuhakikisha kwamba huduma hizi zinawafikia wananchi. Mimi sitazungumza nini tumefanya kwenye jimbo lenu, tamleta mbunge akaeleza nini kimeletwa hapa na serikali. Ndugu wananchi wa eneo hili la Mlowo, ambako ndio jimbo la Mheshimiwa Mwanisongole, nataka mjiendelee kujenga imani kwa mbunge wenu. Mambo yote aliyoyaleta serikalini tuliorodhesha na kutekeleza moja baada ya jingine.
Atakuja kueleza aliyoleta na ambayo fedha imeridhiwa na Dr. Samia kuwaletea wanambozi, wanamloo, ili muendelee kunufaika na maboresho ya shule. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mloo safi! Mheshimiwa Mwaisongole oye! Mimi huyu namuita baba mchungaji. Mheshimiwa baba mchungaji Mwaisongole, sasa kuweka neno askofu, watu wasije wakaanza kuchanganya mambo. Umefanya kazi nzuri. Nimeenda kule, nimekutana na wananchi wako, wametoa ushuhuda wa kazi nzuri unayoifanya kwenye jimbo hili, na kuwa wanajua kule ni eneo lile, lakini waambie hapa nini wamenufaika hapa. Lakini kabla sijasema, naomba niendelee kuthibitisha nilichokiona hapa ndani. Nataka niwaambie na viongozi wa halmashauri nyingine mko hapa, Mheshimiwa Silinde mbunge wa Tunduma huko hapa. Hii kitu hii ni tofauti kabisa hii. Nilipoingia ofisi ya mwalimu mkuu, haijawahi kutokea kukuta ofisi ya namna hiyo. Kila nakikutaga tu nakutaga ofisi kama hiyo ni zile ofisi za wakuu wa vyuo vikuu.
Asante sana.
Wewe umehamisha ofisi ya chuo kikuu kimoja ya mkuu wa shule mmeleta hapa, na imekuwa ofisi ya mwalimu mkuu wa shule ya msingi. Mimi nikasema mwalimu mkuu hapa ana shida, atakuwa na shida. Maana atakuja mizenge huyo, atakuwa atulia. Miezi 6 ameondolewa, hafai. Mlete mwingine, huyo naye atakuwa hafai, anaondoka, ataleta mwingine hafai. Wewe uliona wapi ofisi ya mwalimu mkuu wa shule ya msingi inakuwa na friji, ina AC, ina TV, ina sofa? Mwalimu mkuu hapa, hongera sana. Mwalimu mkuu hongera sana popote ulipo. Mwalimu mkuu ndio huyu. Nakupongeza bila kuonea huruma. Mimi nampongeza mwalimu mkuu. Jembe. Jembe ile. Afisa elimu. Afisa elimu. Afisa elimu. Haya ndio yaona hapa, mashaka yangu. Hili jembe lile sio jembe tena. Maana yake ataonekana huyu hafai tena, huko amesimamia ujenzi, amefika kufanya maboresho, na nimeona hali ilivyo, ofisi yake na AC msije mkamtoa kwenye upepo baridi. Anaweza akashuka cheo huyu, mzee akamleta wife hapa kwa ndio mkuu wa shule. Nawaambia nitarudi tena. Nitarudi tena. Na nikitoka huko siendi makao makuu ya mkoa, napitia kwanza hapa kuona kama mkuu wa shule haki. Unajua sisi viongozi tufike mahali tuwe na shukurani. Mwalimu mkuu kama huyo amesimamia, kwanza amesota sana kwenye majengo yale chakavu, alafu leo amesimamia ujenzi mpaka hapa. Utasikia mwalimu mkuu unapata uhamisho. Kuna lugha tunayoishi ni uhamisho wa kawaida, kumbe sio kawaida. Tunaboresha utendaji. Wewe ni mzuri, naomba uzoefu wangu ukaupeleke Kamsambe.
Wamemtoa Chitete, tulimpeleka Chitete, amefanya vizuri sana.
Ndio kaja hapa kwa ajili ya maboresho.
Wamemleta hapa kwa ajili ya maboresho.
Bwana, nadhani kuna wengine wamejifunza au ndio waende kwingine, huyu atulie kwanza.
Wenyewe watatolewa kwa ajili ya
Hongera sana, hongera sana. Endelea vizuri. Hongera, hongera sana. Mimi nasema tu tutaona atakapojitokeza, lakini nimemwona afisa elimu wetu makini, hawezi kufanya hayo. Atamwacha atulie, apange, aweze kupanga vizuri mpango wa taaluma, ashirikiane na walimu wenzake pamoja na kamati ya shule, iweke mpango mzuri wa taaluma. Shule hii kwa namna ilivyo, tunatamani iwe ndio modo ya eneo hili kitaaluma, Na mazingira yake. Na afisa elimu muangalie huyu, hii shule hii uweze kuitunza hivi ilivyo kwa namna ambayo tunafanya shule zetu, atafute maalum fulani, na hiyo ndio shule yetu modo kwenye mkoa. Jamani, hata mimi naona wivu. Sasa wivu mzuri ni wa kuiga. Afisa elimu na kuahidi nitakuletea watu kutoka Ruangwa hapa waje kujifunza. Nitawaleta walimu wakuu angalau wawili watatu hivi waje hapa wajifunze. Na huyu madam alikuwa anaeleza hapa naye awepo kwenye trip hiyo ili naye pia awatietie moyo kidogo. Na yeye Madam Grace, mbona mmemwona Madam Doris eh? Safi kabisa. Sasa kumbe huyu nimeambiwa ni mtumishi wa umma. Katoka alikotoka amekuja hapa kama mtumishi wa umma. Wewe msishangae kesho akaenda Ruangwa kama mtumishi wa umma. Ujumbe wangu wa msingi, maboresho yaliyofanywa hapa, maboresho yanafaa sasa aende kwenye shule nyingine. Kuna vitu ambavyo havina gharama hapa, vinawezekana vikafanywa kwenye maeneo mengine. Ofisi ya mkurugenzi, yale mliyoyafanya hapa yafanyeni na shule nyingine. Hayo ndio malengo ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha analeta fedha kwa ajili ya maboresho ya shule. Tunapojenga madarasa yawe na ubora huu, tunapotaka kufanya maboresho tujenge bustani. Hatuna shida, hatuhitaji fedha kujenga bustani, lazima tujenge bustani. Watoto wadogo wanahitaji kucheza. Shule unaiweka mahali hata kiwanja haina, basi mtafute eneo wawekeni michezo. Naona watoto wadogo wanapobembea, wanacheza, wanatoa stress zao. Mtoto huyu hata toroka shule. Hawezi kutoroka shule. Moja kati ya mbinu ya kuwafanya wanafunzi wasio watoro shuleni ni hiyo, kuweka michezo, kuwe na angalau kauji kidogo, lakini pia mazingira yanamfanya mtoto akiwa nyumbani amba mama, mimi naenda shule Jumapili shule. Sasa jamani, leo Jumapili na kwenda shule, nampitia mdogo wangu Doris. Kumbe mazingira yanamvuta aje, na akija shule atatulia. Asingependa apoteze fursa, kwa sababu anaona mazingira rahisi mazuri kwa ajili ya taaluma. Niwapongeze sana walimu wa shule hii wote kwa usimamizi mzuri wa kazi hii. Hakika walimu mnastahili sifa na heshima kubwa, kwa sababu mmesimamia jambo moja kubwa sana.
Na walimu wabarikiwe. Na walimu wabarikiwe.
Inawezekana pia wazazi hapa wachache baada ya mimi kutoka wakapata fursa kuja kuchungulia chungulia huku ndani. Kwa hiyo walimu, nimeona ndani huku kuna vitu vya kupendeza pendeza vingi. Nawasihi sana muwe walinzi wa kitu kilichopo. Walimu na wafanyakazi wa soko, walimu mlioko hapa, tumeona vifaa vingi vizuri vizuri, visio vikaanza kutoka kimoja kimoja. Endeleeni kwa walinzi wazuri kama mlivyoenda kulinda mpaka leo, na tunatarajia tutakapokuja tutavikuta bado vipo, na usimamizi wa mazingira uendelee. Wanafunzi, someni. Dr. Samia Suluhu Hassan anajua kama mko hapa na aliwaona mkiwa kwenye jengo ya chakavu, ameleta milioni 550 kajenga haya majengo kwa ajili yenu.
Asante, asante, asante.
Kila mtoto ajue kwamba mnayo heshima na nafasi kwenye nchi hii. Mmeandaliwa mazingira mazuri kutoka chekechea mpaka unakotaka ufike. Weka ndoto leo, fanya maamuzi leo. Unataka kusoma ufike wapi? Nataka niwahakikishie mazuri mpaka huko.
Na rais abarikiwe. Na rais abarikiwe.
Kama leo unafikiria ukimaliza uwe mwalimu, ukifikiria ukimaliza uwe daktari, ukifikiria ukiamua ukimaliza uwe mwendesha ndege, Ukifikiria ukimaliza unataka kuwa rais, ukifikiria unataka kuwa namna yote ile, inawezekana kwa sababu tayari uko hapa. Chunga hiyo, soma vizuri, tumia muda wako kusoma, usiingize kwenye mambo ya anasa sio kwa muhimu, ili ufike kwenye ndoto yako. Wazazi, pelekeni watoto shule. Serikali imesema ukiwa na mtoto kuanzia miaka 4, 5, peleke chekechea. Na tulishawaagiza wakurugenzi, kila palipo na shule msingi lazima kuwe na darasa la chekechea, ili watoto eneo hilo wasome hapo chekechea. Na chekechea wanasoma kuandika, kuhesabu na kusoma yenyewe. Watafanya hivyo kwa mwaka mmoja mpaka miwili, alafu ndio wanaingia vizuri darasa la kwanza. Tukifanya hilo hakutakuwa na shida ya kuwasumbua watendaji wa vijiji, watendaji wa kata kuandikisha watoto darasa la kwanza barabarani, kwa sababu tayari wako shuleni. Unachofanya unawahamisha chekechea, wanaingia darasa la kwanza, na walio nyumbani wanakuja kuanza chekechea, hawa wanaendelea. Na uzuri leo Dr. Samia ametoa michango yote ya hovyo hovyo, yote ya hovyo hovyo ameiondoa kutoka chekechea mpaka kidato cha sita. Wewe mzazi, kama una pesa hiyo itumie kwa kumwandalia mazingira mazuri mtoto. Nunua sare, nguo, nunua viatu, soksi, mkoba ya kwenda daftari, mnunulie kalamu, ale vizuri nyumbani, aende shule. Nimesema michango ya hovyo hovyo, iko michango yenye manufaa na ya hovyo hovyo. Ya hovyo hovyo ile ni ile mwalimu tu mmoja anakuja mbele ya watoto, mnaenda nyumbani ndio kesho, kila mmoja 500 500, Alafu azina maelezo.
Wazi.
Hiyo ndio michango ya hovyo hovyo. Hakuna michango ya namna hiyo. Michango bora muhimu na ambayo serikali tunakubaliana nayo ni ile shule kama hii ya kwetu ya wananchi wa eneo hili. Choo kimebomoka hapa, kimeanguka. Wazazi wanasema jamani, jamani, tusisubiri tena Mama Samia alete hela, hebu tukae, choo hiki bei gani? Milioni 2. Tunafanyaje? Tuko wangapi? Basi kila mmoja shilingi 500 500, mnaziweka pamoja, mnajenga choo. Hiyo ndio michango inayokubalika
bila kuchoka.
Lakini michango hii na yenyewe tumeidhibiti. Mkiona jambo hilo mna mahitaji nalo, mnataka kujenga choo, mnataka kujenga darasa, mnataka kununua madawati, hamzuiliwi. Muhimu, mkishakubaliana, toeni taarifa ofisi ya mkurugenzi, na mkurugenzi atamjulisha mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya atakuja kuangalia hiyo michango inalenga nini, ina maslahi kwenu au mtu mmoja tu amewaburuza, mkakubaliana michango kwa kukubaliana kutokubaliana. Haya yote yatakuja kuangaliwa na mkuu wa wilaya. Yeye ndo anasema changa, na atajua nani anapokea, na lazima apewe risiti, kwa sababu pesa walitoa wewe ukiingiza pamoja tayari fedha za serikali, nataka kujenga jengo la serikali, ndio maana yake. Kwa hiyo michango yote lazima ipitishwe na mkuu wa wilaya, au kwa maamuzi yake atamkaimisha mkurugenzi kusimamia makusanyo haya, na atasimamia ujenzi wa jengo linalokusudiwa. Haya ndio mambo ya maendeleo, sio michango ya dola 500 na usipoleta tunafukuza darasani. Hivyo vitu tushapiga marufuku, na Mheshimiwa Rais amesema maafisa elimu huku, mkikuta mtu wa namna hiyo huko huko maliza kabla hajafika kwake.
Wazi.
Ndio niseme haya ili kuwapa faraja na vijana wetu na wazazi wetu, tuwalinde watoto wetu hawa wa kike na wa kiume.
Wazi.
Mtoto wa mwenzio
Wako.
Mtoto wa mwenzio Kila unapomwona mtoto popote anapata shida, msaidie, huyo ni wako.
ni wako.
Na kwa watoto wa kike hawa ndio hasa, na wamewekewa na sheria, usitamani mwanafunzi. Narudia tena, usio ukatamani mwanafunzi.
Wazi.
Mwanafunzi haiwezekani. Wala fanya mambo ya ajabu ajabu, alafu tukagundua kwamba umempa mimba mwanafunzi. Adhabu kali sana imewekwa na ni kifungo kisichokuwa na mjadala. Jela miaka 30, bora tuelewane kabisa.
Jela miaka mingapi?
30.
Kwa hiyo kabla hujafanya hayo jiulize na miaka mingapi, alafu jumlisha 30 kabla hujaenda kufanya, ili unapokwenda huko ujijue. Nataka niwaambie.